Tanzania ndio nchi pekee ambayo huwa inamuumiza kichwa Mwenyezi Mungu. Yaani kuna muda Mungu anakaa anafikiria, hivi hii nchi hii niliumba mimi mwenyewe au kuna mtu aliiumba? Au kazi nilimwachia Yesu? Au niliwaachia malaika? Oya, yaani Tanzania ndio nchi pekee ambayo mtu anapokuja kukopa wewe hela anakuwa mpole, anakuwa chawa wako, yaani anakusifia, anakupamba, anakubembeleza, mara kuita tajiri, mara kuita umepoa, mara kuita mtu wa maana kabisa, huna baya, unamkopesha hela yako, anaenda kutumia. Tena sio kutumia tu, anaenda kuhonga. Kama sio kuhonga, anaenda kulewa na hela yako. Inafika muda wa kulipa, unaenda kumdai, anageuka anakuwa dudubaya. Yaani wewe unayemdai inabidi uanze kumbembeleza sasa. Yeye ameshakuwa komando, ameshakuwa mjeda, inabidi uanze kumbembeleza ili akupe hela yako, na usipombembeleza mnaweza mkapigana. Tena sio kupigana, unaweza ukapigwa na ukadhulumiwa hela yako. Yaani Tanzania. Alafu Tanzania ndio nchi pekee ambayo yani mtu ambaye single anamtongoza single mwenzake anakataliwa. Halafu huyo single akitongoza mtu mwenye wake watano na mitala sita na michepuko 10 anamkubalia. Ndo Tanzania hiyo. Yaani Mungu anakaa pembeni anaangalia kabisa, hii nchi ipo sawa kweli? Ipo timamu kweli yenyewe hii? Anaendelea na miche zake. Na sio Mungu tu, hadi shetani. Kuna muda huwa anakaa chini, anatafakari, anasema hii nchi hii aliumba Mungu au niliumba mimi mwenyewe? Oya, shetani anaanza utaratibu kwamba anakula nauli. Yaani siendi, nasema siendi. Watu akasema aha, hauji. Sisi tuna sabuni, tuna mafuta, tunaenda bafuni, tunamaliza wenyewe. Akaona vijana hawa wanaenda bafuni. Unapo utaratibu mwingine, wanakuja, lakini wakija wanasema Simba wanacheza. Vijana akasema oh, Simba wanacheza, twende Buza. Twende Buza kwa Mpalange, kwa Machibunge, tunamalizana. Swala la matope tutaishi nayo hivyo hivyo. Vijana, shetani tukamwini, tukamudu, tukamweza. Shetani akasema sasa vijana na wakomoa kwenye hela. Mkienda kwa waganga, waganga watawapa masharti magumu. Unalala na nyoka, unalala na simba, unalala na jini, unalala makaburini, unalala na marehemu. Vijana akasema shetani fresh, tunaishi nao, tunaishi nao ya masharti. Vijana hawaogopi, wanalala majini, wanalala marehemu, wanalala makaburini, wanalala kwenye majeneza, hawaogopi na wamerelax tu kama hakijatokea kitu hivi. Watanzania, eti nyie wabongo nyie hamuoni kwamba shetani mnampatia wakati mgumu wa kutoa adhabu? Aleta utajiri wa mahindi lakini mmeumudu. Watu wanakufa tu kila siku na hamuogopi. Wabongo. Mna tatizo gani nyie wabongo nyie? Ha, ya shetani ana kazi ya kuandaa adhabu mpya. Shetani kazi unayo. Kifupi shetani, sisi hatukuogopi. Tunamwogopa Mungu tu, lakini wewe shetani hatukuogopi. Hata useme tukalale wapi, tupo tayari. Utajiri tupo tayari. Wale nauli vipi? Sisi tupo nao sambamba, hatukuogopi.